Mambo mambo, ala Malaba emuria konyai Malaba yoga osikere ingalete osi. Bwana asifiwe. Simo nisalimie jameni, hewani nione, nisalimie hewani nione, nisalimie. Hey! Mimi naona mambo kimeumana. Mimi kwanza nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha hapa Malaba, si ndio? Mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu nyinyi mumejitolea, mumejitolea, sivyo? Naona iko bottom up. Haya, nitapanga mambo ya bottom up. Hey. So mimi nataka tukubaliane watu wa Malaba, mimi si mgeni hapa, si ndio? Mimi kuna kazi nyingi mimi nimefanya na nyinyi. Kwanza wakati wa 2013, wakati nilikuja hapa, hii barabara yenu kutoka hapa Malaba kwenda Busia ilikuwa ya matope na vumbi. Nikakubaliana na nyinyi tutajenga, tutaweka lami. Si tumeweka lami jameni? Nikawaambia ngoja tu kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sawa sawa, asante. Nikakubaliana na nyinyi pia, ngojea ngojea boss. Haya, nikakubaliana na nyinyi pia ya kwamba hii barabara kutoka hapa Malaba all the way mpaka itaungana na kule Sirisia, pia tutajenga na tutaweka lami. Si ni kweli? Si tumejenga? Niliwaambia vile vile ya kwamba mji huu wa Malaba tunajua bado iko matatizo ya maji na matatizo ya sewage. Mimi nataka niwatangazie hapa sasa tumeweka bilioni 1.5 ya maji ya mji wa Busia pamoja na kutengeneza sewage system hapa ili Malaba town iwe inakaa kama city. Tunakubaliana? Tunakubaliana. Tulikubaliana pia ya kwamba wakati tunaweka sitima Kenya lazima tuweke sitima Busia.
Usitingishe gari juu ya kamera wewe.
Tulikuwa na watu 13,000.
Oya. Tafadhali chini.
Jameni nyinyi, wewe, sawa sawa, wewe kijana wewe, ngojea ngojea, wacha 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 maneno. Tunakubaliana, tukasema wakati tunaweka stima katika Kenya lazima tuweke stima pia Busia. 2013, nataka mnisikize vizuri. 2013 watu walikuwa na stima hii Busia yenu yote walikuwa ni watu 13,000, lakini leo tumefikisha watu 90,000, 90,000 ambao wako na stima.
Namtumia.
Tunaelewana watu wa Malaba? Nikakubaliana pia na viongozi wenu kwamba tutajenga Technical Training College, tukaweka milioni 100 Okame na tukaweka milioni 100 Chemasiri. Colleges yote mbili sasa iko tayari. Ni kweli ama si kweli? Sawa sawa boss, ndawashughulikia, ngoja tu kidogo. So tuko pamoja watu wa Busia. So kazi yenu kama ni hii ya barabara, kama ni ya stima, mimi nimewatangazia leo ya kwamba mji wenu huu pia tutaweka maji na sewage system, na tayari Tumeweka pesa bilioni 1.5 ya kufanya hiyo kazi. Tunaelewana watu wa Busia, watu ya Malaba? Tuko pamoja? Lakini mimi nimekuja hapa leo kwa sababu tunataka kupanga mambo ya kesho. Si mnajua Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Ama huku Malaba mnapanga namna gani? Ni lazima tujipange. Mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa Malaba, sawa sawa, na watu wa hapa Busia County. Mimi nasema mwaka ujao tunataka tuungane ili tuunde serikali ya mahasla. Mnanielewa? Mnanielewa? Sikizeni. Kwa sababu hii Kenya iko na madharau na iko na kiburi mingi. Na hiyo kiburi mingi lazima tukomeshe. Sasa mimi nauliza nyinyi, hawa wadosi ambao nyinyi vijana, tafadhali please. Boss. Tafadhali. Tafadhali. Sawa. Mimi nataka niwaulize. Nimewaambia hii Kenya iko na kiburi na madharau mingi. Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Malaba. Wale wadosi mimi nashindana na wao wametuletea mambo mingi ya kubadilisha katiba, sijui ya rege. Wanasema ati ile ya muhimu ni kubadilisha katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya watu kugawana wakubwa. Na mimi nimewakataza, nimewaambia mambo ya rege na kubadilisha katiba muwache. Kwanza wangoje tubadilishe kwanza uchumi. Ama namna gani? Tubadilishe kwanza uchumi ili vijana hawa, vijana wako wengi kwa hii mkutano. Hawa vijana wote, hata hawa wako hapa, shida yao kubwa ni kwamba hawana ajira. Tuko na watoto